Hey, watu wa Embu, hello. Ah, watu wa Embu mlifanya ile kitu tena. Yes, mlifanya ile kitu tena. Yani you people, Bishop anasimama pale mbele, eh? Ana introduce the highness, the kings pale, na hata hamwezi, yani hamwezi piga makofi, yani mmenyamaza tu. Ah, you people, hiyo part mlinifurahisha sana nyinyi. Nyinyi watu. Hmm? Mmetulia tu ati Honorable Doctor, hey, Doctor whoever. Alafu kasichana hao kengine nao kametulia pale pia kakingojea katajwa pale. Kaseme, hey, kangepewa microphone at least hao kasichana ketu hako. Yes, mwenye mlichagua mkisema ati ndiye representative anaweza ongea wapi msichana bwana. Kama tunaongea the same na hata labda niko na base kumliko. Mtu anakuja kuwadanganya life life. Yaani amewakazia sura hivi. Ah, enyewe watu wa Embu, watu wa Embu, watu wa Embu. Mko chonjo. Mko hivi, mko hivi. Eh? Hai, watu wa Embu. Enyewe, enyewe, enyewe. Alafu sasa wacha nisingojee hii part ingine ya mwisho wakimaliza meeting. Hapo ndipo sasa hata niliishia. Hey, you people, you people, you can shout mwizi, thief, eh? Hai, hai, hapana. Mnawezaje ita mtu hivyo surely? Eh? Mnamuita mwizi, mwizi. Alafu pale naona crowd ingine pale iko kwa Riggy G ati wanasema Riggy G, Riggy G. Ah, hii Kenya drama nayo drama kila wakati ni kama movie. Yes, sijui DJ Afro arudi tena kwa studio. Hii ni kama movie tu. Country inakaa tu ni movie, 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 movie. Yaani comedy kila every time ni comedy. I think it's high time. You see, this country is divided right now. Iko divided kabisa kabisa. Watu wa Mlima mliambiwa msiguze mlima, lakini nyinyi kina nani? Ah, mlifanya vibaya kuguza mlima. You did bad, man. Mlifanya vibaya. But anyway, guys, okay. Yes, let's keep moving. The slogan, keep moving. Hashtag keep moving. Hashtag KidBabie. Yeah.